Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango leo tarehe 15 Agosti mwaka 2024 amekutana na kufanya mazungumzo na mjumbe wa Sekretariet ya Jukwaa la Uchumi Duniani akiongozwa na mkurugenzi wa masuala ya ushirikiano katika usimamizi na management ya taka za plastiki Bi Clemence Schmid. Mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma.
Really want to reaffirm the government's commitment.
Katika mazungumzo hayo, Makamu wa Rais amesema serikali imedhamiria kushirikiana na wadau wa sekta binafsi pamoja na jumuiya ya kimataifa katika kupambana na tatizo la taka za plastiki nchini. Amesema uzoefu unaonyesha kwamba ushirikiano ni njia bora zaidi itakayowezesha kukabiliana na tatizo hilo, kwani yapo maeneo ambayo taka za plastiki hutupwa na kufika katika mataifa mengine hususan kwa njia ya bahari. Amewakaribisha Jukwaa la Uchumi Duniani kupitia ushirikiano wa kimataifa katika usimamizi wa management ya taka za plastiki kushirikiana na Tanzania katika kubuni mbinu mbalimbali za kukabiliana na uchafuzi wa taka za plastiki kama vile kuwajengea uwezo wataalamu, kuwezesha teknolojia na vifaa vya kisasa vya urejeshaji wa taka za plastiki pamoja na ufadhili wa kifedha katika miradi ya kukabiliana na uchafuzi wa taka za plastiki. Makamu wa Rais amesema Tanzania inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na taka za plastiki kama vile kuzuia matumizi ya mifuko ya plastiki pamoja na utoaji wa elimu ya uhamasishaji kwa wananchi kukabiliana na tabia ya utupaji taka za plastiki ovyo.
So that's why we need, I think, to work together. The international community has really to come together to deal with this. And there are
And I want to commend you, your office, and the government of Tanzania for your commitment,
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masuala ya ushirikiano katika usimamizi na management ya taka za plastiki wa Jukwaa la Uchumi Duniani Bi Clemence Schmid ameipongeza serikali ya Tanzania kwa jitihada na nia ya dhati kupambana na taka za plastiki. Amesema ujumbe wa Sekretariet ya Jukwaa la Uchumi Duniani umejionea dhamira ya dhati ya Tanzania katika kutoa kipaumbele cha juu kuzuia uchafuzi wa mazingira hususan wa taka za plastiki. Amesema jukwaa hilo linalenga kuanzisha ushirikiano na serikali ya Tanzania kwa lengo kuu la kuondoa taka za plastiki, ambapo kupitia ushirikiano huo Tanzania imeweka mazingira rafiki ya kuongeza kushirikisha wadau wa kitaifa na kimataifa katika kuiondoa nchi kwenye adha ya taka za plastiki. Ametaja vipaumbele katika ushirikiano huo ni pamoja na kutambua changamoto zilizopo, kuwaunganisha wadau pamoja na kutambua namna ya kutumia rasilimali fedha na uwekezaji katika kuandaa miundombinu rafiki ya kutumia vyema taka za plastiki kiuchumi.
which have shown commitment but also decided to drive action in their own national country to fight plastic pollution.